Ukatende mfalme wa amani. Mwambie Bwana alikumbuke taifa lake, taifa la Tanzania. Mwambie Bwana, kumbuka taifa lako Bwana, kumbuka taifa lako Bwana ulilolichagua katika nchi zote, katika mataifa yote, likawa kisima cha amani. Mwambie Bwana, kumbuka taifa lako Bwana, taifa la Tanzania. Mwambie likumbuke Bwana, likumbuke Bwana Yesu, likumbuke mfalme wa amani. Mwambie Bwana, kumbuka, kumbuka kanisa, taifa lako Bwana. Omba kwa ajili ya taifa. Mwambie Bwana, kumbuka taifa lako, taifa la Tanzania Bwana, ukanyoshe mkono tena, ule mkono wa amani, ukanyoshe mkono tena, mkono wa mshikamano, ukanyoshe mkono tena, mkono wa umoja, mkono tena wa usikivu Bwana, unyenyekevu juu ya taifa letu Bwana. Tenda Bwana Yesu, tenda mfalme wa amani, Mungu wa mbingu na nchi, unayeamua, unayetenda, unayefanikisha, unayeinua Bwana. Tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, ita Bwana kwa ajili ya taifa la Tanzania Bwana, ukaachilia amani, ukaachilia amani Bwana kwenye taifa letu, ukaachilia amani Bwana kwenye nchi yetu, ukaachilia amani Bwana kwenye taifa letu. E Bwana, wewe ni Mungu unayetenda, hakuna jambo lolote ambalo linakushinda, hakuna jambo gumu lolote linalokushinda. Tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tangu miaka ya enzi ya baba zetu Bwana uliachilia amani. Usituache Bwana Yesu, usituache Bwana wa majeshi, usituache mfalme wa amani. Ruhusu amani juu ya Tanzania, ruhusu amani juu ya taifa letu, ruhusu amani juu ya taifa letu, ruhusu amani juu ya taifa letu Bwana. Tunakuita mfalme wa amani, tunakuita Roho Mtakatifu, tunakuita Ebeneza, tunakuita Adonai, tunakuita El Shaddai, tunakuita mfalme wa amani. Usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana, lete amani, lete amani kwenye taifa, lete amani kwenye taifa, lete upendo kwenye taifa, lete umoja kwenye taifa letu Bwana. Usinyamaze Ebeneza, wewe ni El Gibor Bwana, wewe ni mfalme wa ajabu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye neema. Hakuna jambo lolote ambalo linakushinda. Ulisema katika Yohana 16 Bwana mstari ule wa 23 ukasema tukiomba neno lolote utalitenda Bwana. Tunakuomba leo, tunakuomba leo, tunakuomba leo, amani juu ya taifa letu, amani juu ya nchi yetu, amani juu ya taifa letu. Tunakuomba Bwana, achilia mfalme wa amani, achilia Bwana Yesu, achilia mfalme wa amani, achilia amani Bwana Yesu, achilia amani juu ya ndugu zetu wanaoishi Tanzania, achilia amani juu ya vijana wa Tanzania wote, achilia amani juu ya wanaume wa Tanzania yote, achilia amani juu ya taifa lote, wa baba, wa mama, vijana, mabinti Bwana, achilia amani Bwana. Tunaliita jina lako Bwana, tunakuita mfalme wa amani, unayejibu maombi, usikie maombi ya watakatifu Bwana. Uko wapi El Gibor? Uko wapi Adonai? Uko wapi El Shaddai? Uko wapi Ebeneza? Uko wapi Mungu mwenye uwezo? Uko wapi Bwana Mungu ulionekana wakati wa Musa, ulionekana wakati wa Ibrahimu, ulionekana wakati wa Yakobo, ulionekana Bwana wakati wa Musa. Oh Bwana, ukasema Musa, nitakupa amani, ukasema Musa, nitaleta amani, watavuka, watapenya, watainuka, watafurahi, watanisifu mimi jina langu Bwana. Tunakuomba Bwana, achilia amani, achilia amani Bwana, achilia amani Bwana, achilia amani Bwana, achilia amani Bwana, achilia amani kwenye mioyo ya wababa wa Tanzania, achilia amani kwenye mioyo ya vijana wa Tanzania, achilia amani kwenye mioyo ya mabinti wa Tanzania, achilia amani kwenye mioyo ya wamama wa Tanzania. Lete amani Bwana, lete amani Bwana, lete amani Bwana, lete amani Bwana. Lete amani Bwana, tunakuita mfalme, tunakuita Ebeneza, tunakuita Adonai, tunakuita El Shaddai. Wewe ni Mungu uliye karibu, wewe ni Mungu uliye karibu. Tunakuita leo tukiungana na Watanzania wote kwa ajili ya kuomba amani juu ya taifa letu. Tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana, usinyamaze Ebeneza, usinyamaze Adonai, usinyamaze El Shaddai. Nyosha mkono Bwana, mwezi wa 12 tukavuke salama, mwezi wa 12 tukaone upendo, mwezi wa 12 tukaone furaha, mwezi wa 12 tukaone umoja, mwezi wa 12 tukaone amani, mwezi wa 12 tukaone upendo, mwezi wa 12 tukaone furaha. Tunakwenda kuhitimisha mwaka huu tukaone furaha Bwana, damu isimwagike, magomvi yasionekane, furaha ikatawale, amani ikatawale. Ah, Bwana, oh, tunakuita Bwana, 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 tunakuita mfalme wa amani, tunakuita Roho Mtakatifu, tunakuita Ebeneza, tunakuita El Shaddai, tunakuita Elohimu, tunakuita mwenye nguvu, tunakuita mwenye neema. Usinyamaze Bwana, nyosha mkono kwa miaka 60 Mungu hukutuacha Bwana. Waasisi wetu walituachia upendo, walituachia Walituachia umoja, walituachia kusikilizana. Tunakuomba Bwana, amani ikatawale, amani tena ikatawale, amani Bwana ambayo tuliilisi kwa wazee wetu, tulioilisi kwa waasisi wetu Bwana, tunakuomba Mungu, ukaiweke Bwana hiyo amani Bwana, amani kule Zanzibar, amani huku Tanzania, ikatawale Bwana Yesu, ikatawale mfalme wa amani, ukalete upendo, ukalete umoja Bwana, ukalete upendo, ukalete umoja Bwana, wakalipende taifa, wakasimame na taifa. Oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, tunakuita mfalme wa amani. Tunakuita Roho Mtakatifu, tunakuita Ebeneza, tunakuita Bwana. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, mkono wa amani, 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 mkono wa amani juu ya taifa letu, ukaonekane Bwana, ukatawale tena Bwana, ukatawale tena Bwana, ukatawale tena Ebeneza, ukatawale tena El Shaddai, ukatawale tena Adonai, ukatawale Bwana, ule umoja, ule upendo ambao tuliuona, tuliourisi, ukazidi kutawala, ukazidi kuonekana, ukazidi kusimama, ukazidi kuonekana. Leo tarehe 1 ya mwezi wa 12, Baba tunakuomba utangulie kwenye mwezi mzima, ukatangulie kwenye siku zote mwezi wa 12, tukaone amani kwenye mwezi wa 12, tukaone amani, tukaone amani Bwana, tukaone amani Bwana, tukaone amani kwa wababa, kwa vijana, kwa mabinti, kwa wamama, tukaone amani Bwana. Tunakuita Ebeneza, tunakuita Adonai, tunakuita Eligebo, tunakuita El Shaddai, tunakuita Bwana, tangulia mbele yetu. Ulisema katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 9 mstari wa 3, ukasema wewe ni Bwana Mungu wetu utanguliaye mbele yetu kabla yetu. Tunakuita Bwana, tangulia mbele, tangulia mbele, tangulia mbele, tangulia mbele, tangulia mbele, tukakuone Bwana, tuone uso wako, tuone huruma zako, tuone nguvu zako, usituache Bwana, maana Mungu ulisema katika Yohana 16:23, tukikuomba neno lolote Bwana, hakika utatenda, hakika Bwana utafanya. Tunakuomba Bwana, tunakuomba Mfalme, tunakuomba Ebeneza, neno hili Bwana likatimie juu ya taifa letu Bwana, ukalete amani, ukalete upendo, ukalete umoja. Tazama Bwana, mwezi wa 10, hasara ambazo wamezipata watu, watu wameunguziwa vitu, watu vimeharibika vitu, watu wamepata hasara, wamefilisika watu. Baba tunakuomba usiruhusu tena jambo baya litupate, usiruhusu tena Bwana jambo baya litupate Mungu, usiruhusu tena Bwana neno baya litukaribie tena. Tazama watu wamepoteza vitu vya samani, wamepoteza mitaji, wamepoteza maduka, wamepoteza masheni, wamepoteza viwanda, wamepoteza mitaji. Bwana tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana, usiturudishe nyuma Bwana, usiruhusu Bwana jambo baya litokee, usiruhusu Bwana jambo baya litokee. Usimame nasi, usimame nasi, usimame nasi Bwana, ututetee Bwana Yesu. Tunakuomba Bwana, tukiungana na watu wote, dini zote, Watanzania wote, tukikuomba neno hili Bwana, ukalete amani. Tunaomba neno linaitwa amani, tunaomba neno linaitwa amani, tunaomba neno linaitwa amani, tunaomba neno linaitwa amani kwenye nchi yetu, kwenye taifa letu Bwana la Tanzania Bwana, uliolifanya Mungu tangu enzi kuwa kisima cha amani. Oh Bwana, oh Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita mfalme wa amani. Usinyamaze Bwana Yesu, usinyamaze mfalme wa amani, usinyamaze Bwana. Wape hekima viongozi wanaotutawala, wanaotuongoza, wape hekima viongozi wanaotuongoza kwenye taifa letu, kuanzia rais, waziri mkuu, makamu wa rais, mawaziri wote, wabunge wote Bwana, madiwani wote, wakuu wa mikoa yote, wakuu wa wilaya yote, wenye viti wa mitaa yote, Bwana ukatawale, ukawape hekima ya kuongoza Watanzania, ya kutuongoza Bwana, tuzidi kuishi katika umoja, katika neema, katika kibali. Tunakulilia Bwana kwa ajili ya watoto wetu, tunakulilia Bwana kwa ajili ya taifa letu, tunakulilia Bwana kwa ajili ya ndugu zetu, tunakulilia Bwana kwa ajili ya Watanzania. Tarehe 1 hii ya mwezi huu Bwana, ukatende jambo, ukatende neno Bwana, usinyamaze mfalme, usinyamaze Ebeneza, usinyamaze Adonai, usinyamaze El Shaddai, usinyamaze mwenye neema, usinyamaze mwenye kibali, usitupite Bwana. Ulisema akisimama mtu mmoja katikati yenu akaniomba, nitasikia maombi, nitajibu, nitaonekana, nitajitukuza katikati yao. Oh Bwana, tunakuita Bwana, tukiungana na wengine wanaoliombea taifa, dini zote, kabila zote, watu wote wa Tanzania, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana, lete amani, lete amani, lete amani, lete amani, lete amani, lete amani. Endelea kuomba sasa.